Ni one touch. Hata ningekuwa na duster ningeipiga tu duster. Baraka za hiyo uchafu ni mingi. Sichoke Mungu akisema asante Mungu. Mungu akisema ni zako. Bila shaka ni zako. Aroni.
Wewe KADUSKO, unafanya maji yangu kwa nini?
Ati maji yako?
Eh.
Wewe maji ni yangu, hii maji si yako.
Hii maji ni yangu brother. Jana usiku mvua ikinyesha, ni mimi ndakisema besheni hapa hivi ndio maji ya mvua ingie ndani, nifue nguo zangu leo.
Wewe ndio uliweka hizi besheni hapa?
Si ndio, si besheni yangu.
Wewe kichwa yako ni mbaya wewe. Wacha ujinga, hizi besheni zilitoka mbinguni na maji alafu unasema ni besheni zako.
Ati mbinguni.
Hizi besheni zimetoka mbinguni na maji. Hii ni baraka yangu, this is my miracle.
Miracle gani iko hapa hivi KADUSKO?
Eh?
Miracle gani iko hapa?
Wewe kwani hujasikia ile story ya Moses na Wanaisraeli? Venye walikuwa kwa wilderness na hawakuwa na chakula. Mungu akafanya kunyeshe mvua ya mana, mvua ya mamikate wakakula, alafu hapo ananiambia nini?
Nishasikia hiyo story.
Ushasikia story?
Eh, nimesikia.
The same thing imehappen hapa brother.
Aje.
Mi jana usiku sikuwa na maji, nikaomba Mungu nipate maji. Sasa brother, mimi naamka leo asubuhi kufungua mlango napata mabesheni zikiwa na maji hapa nje. Kumaanisha Mungu alisikia maombi yangu akaona kunyesha mvua ya besheni ikiwa na maji. Kumaanisha hizi besheni zimetoka mbinguni.
Au uko na ufala wewe.
Usiniite fala tafadhali.
Uko na ufala mingi sana.
Hizi besheni ni zangu, nasikia?
Hizi besheni ni zangu.
Kama umekosa pesa kununua besheni niambie nikukopeshe, lakini useme besheni zimetoka mbinguni ni zako.
Fanya aje? Atubishani sawa?
Eh?
Nachukua maji zangu naenda nazo.
Mimi hata siwezi bishana na wewe.
Atubishani na wewe.
Hebu wacha, hebu wacha. Wacha wewe. Hebu toa hapa ujinga kipindupindu wewe.
Nini?
Toka hapa. Toka hapa.
KADUSKO. Nenda kuambia landlord saa hizi.
Enda ukamwambie.
Nenda kuita landlord saa hizi.
Enda ukamwambie.
Unatusumbua kwa plot hata rent ulipaki kwanza.
Toa hapa ujinga, muangalie.
Kwenda kabisa.
Kwani ananyambanga kombora hapa? Enda ukamwambie. Nugu wewe. Hai. Yaani mimi kunyesha Mungu anibariki hapa na besheni ikiwa na maji alafu jamaa anakuja asema ni enda ukamwambie. Avocado hii. Hii kareta si yenye Moses anaoganga nayo. Moses alisikia maombi yangu akaiangusha kutoka mbinguni. Alafu kimtu kinakuja hapa kuniambia ni nini? Wewe kuja no landlord hapa. Hai. Baraka zangu ni zangu. Siwezi rudisha hizi karai. Sizirudishi.
We nĩwĩkĩte wega. Ai, sio akina tesa, nimekuwa mlevo. Wĩ mwega na nĩwagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩhana tawe, nĩwĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩwagĩrĩire, na gũtirĩ.
Njambi, unajificha?
Niko na shida ya macho, macho yangu imefula.
Ashinde macho. Hebu toa mkono hapo hivyo.
Eh.
Hebu toa mkono hapo nione.
Imefula vibaya.
Toa mkono hapo nione. Jesus. Njambi. Hii makeup yote unajipaka umetoa wapi?
Ui.
Leo amepatikana na mkubwa wake. Najua lazima atapigiwa kelele na ubosi wake. Na juu nilimkatia akakataa kuingia box yangu, lazima niende hapo nikatie chumvi. Nifanye avutwe kazi, alafu nimtetee tena arudishwe kazi. Najua akiona nimemtetea akarudishwe kazi, atakubali kukua wangu sasa. Lazima nitumie ujanja.
Njambi, hizi zile stock unaleta hapa juzi uuze. Eh? Na potato sio ujipake?
Nimejiambia.
Hii stock nilikuandika hapo kufanya kazi gani?
Niuse.
Uuze, si ndio? Na kwambia ujipake.
Nimejiambia boss, lakini pole.
Kumbe ndio maana biashara yangu imekuwa ikienda chini hivyo, si ndio?
Sio mimi nimeirudisha chini.
Umekuwa ukitumia stock yangu, si ndio?
Hapana mkubwa.
Toka uniletee vitabu za records. Nataka kujua umekuwa ukifanya nini hapa hivi.
Gai.
Ndio leta vitabu za records. Eh?
Oi.
Njambi, kama nakupata hapo ukitumia stock yangu, kumaanisha mimi nilikuwa nafikiria ni ukweli. Umekuwa ukikula pesa zangu, si ndio?
Kai sijakula pesa yako, sijakula.
Ndio leta kitabu ya stock saa hizi.
Kai oi, sijakula pesa.
Si wengine haya tena.
Boss, acha niseme ukweli. Amekuwa akikula pesa zako huyu msichana.
Wewe kijana ni nani?
Mimi nafanyanga kazi hapa karibu na hii duka yako. Mimi ni jirani tu hapa hivi. Na naonanga kila kitu yenye huyu msichana anafanyanga, namuonanga kila saa.
Oi Gai.
Kwa hivyo amekuwa akikula stock yangu.
Huyu msichana kwanza anacheza na kazi, anapenda mchezo sana. Hata nashindwa kwani alizaliwa stadium.
Njambi.
Juu ile mchezo anapenda huyu msichana kwa kazi yako. Anapenda mchezo sana.
Njambi.
Na nikuulize ndugu yangu, kwa hii biashara una making profit?
Kwa nini? Kwa nini?
Una making profit? Juu msichana akiuzia customer yoyote anatoka, akiuzia customer yoyote, customer akinunua na muonanga ametoka anaenda ananunua yogurt.
Are you serious?
Gai oi.
Akiuza kitu yote naona ametoka amekuja na soda chipo. Na hizo pesa I think ni zenye anakuanga ameshauza.
Gai.
Njambi, ni stock yangu una nini?
Huwa anakulanga pesa zako huyu.
Unakula hivi?
Hata stock I think anakulanga. Juu hata jana nimemwona akikula lipstick
Woi.
Lipstick.
na kilamba Cutex. That's why she's my ex.
Kege ni uongo.
Njambi unakula nini?
Ni uongo boss, ni uongo boss, ni uongo boss, acha nikwambie.
Lipstick.
Unaona huyu alikuwa ananikatia, alikuwa anatoka pale kwa job yake anakuja kukatia, mimi nikamkataa. Sasa ndio maana ananiekelea.
Hakuna kitu kama hiyo boss.
Sikutaki, ananiekelea boss.
Mimi ni security wa hapa hivi. Na kuangalilia biashara.
Njambi, wacha kulia. Wacha kulia.
Ananiekelea.
Ni utoto wako nayo.
Njambi, toka uniletee kliniki tabia stocks.
Ana
Kai woi, hata
Nataka kujua rekodi ya hii kazi venye iko.
Kai woi.
Hiyo mwezi tumepita, nataka kujua umekuwa ukifanya nini hapa hivi.
Alete recording pale alikuwa ameandika vitu anauzanga, alete recording.
Harakisha.
Kai woi, sina hiyo kitabu ya sina.
Ati hauna. Na sasa imani tu juzi hauna na nikakuletea.
Kai ilijaa, alafu nilikuwa naandika kwa karatasi ya unga, alafu hiyo sijui ni nani alibeba.
Kwani nilikuletea ulipeleka wapi? Ati karatasi ya unga.
Records anaandika kwa karatasi ya unga.
Njambi, tutafanya kazi hivi. Eh?
Pole.
Sasa nitajua kama tumekuwa tukimake profit ama loss.
Sabia mimi nitajuaje?
Atajua aje? Njambi, umenichokesha, umesikia?
Pole.
Chukua vitu zako na utoke uende.
Kai woi, usinivute kazi.
Nitaleta mtu atajua kumanage kazi vizuri. Toka.
Toka uende.
Kai usinivute kazi.
Toka nje.
Toka nje uende. Nimeongea ukweli kibahati mbaya nikafanya avutwe kazi. Wacha sasa nimtetee ndiye arudishwe kazi tena. Akiona nimefanya arudishwe kazi, najua atakubali kukua wangu. Ai, hii Nairobi ndio upate mtu lazima utumie akili.
Na siongee naye mara mbili.
Toka.
Sasa nitaenda wapi boss?
Toka, sijui kwa utaenda.
Ama acha kuenda. Madam, kuja acha kuenda.
Huyu aende.
Hapana boss, kuna kitu nimefikiria.
Hivi.
Sasa ndugu yangu iko hivi, nimesikia kusema unataka mtu anaweza manage biashara yako.
Nataka mtu mwenye amesoma, mwenye ataangalia kazi yangu vizuri venye inafaa. Jioni nikimuuliza stoki hivi hivi ananiambia kila kitu.
Sasa ndugu yangu hakuna haja ya kutafuta mtu. Why don't you stop doing things manually and you do things digitally?
Digitally.
Go digital ndugu yangu.
Hai, ndugu yangu namaanisha aje digitally? Aje ndugu yangu?
Ndugu yangu, kwani hujasikia kuhusu Robi Search Limited?
Robi Search.
Yeah.
Hai, sijawasikia mimi.
Ndugu yangu, Robi Search Limited is an ICT company that deal with a development of software.
Eh?
Na kuna software ametengeneza inajiita POS, Point of Sale System.
Point of sale system. Sasa hiyo inafanya aje kazi ndugu yangu?
Hii ndugu yangu ukiwa na hii system inakusaidia kumonitor biashara yako ndugu yangu. Inakusaidia kumonitor stock venye stock zina flow, inakusaidia kujua nini unauza sana, kama unauza lipstick sana ama kama unauza Cutex sana, inakusaidia kumonitor hizo vitu zote.
Kwanza hapo kwa kumonitor ndio utafanya namfukuza. Juu nakuja hapa kila jioni namuuliza umeuza nini, hajui.
Ndio ndugu yangu. Ajui kenye ameuza.
Hajui ameuza nini.
Sasa ukiwa na hiyo system ndugu yangu itakusaidia ujue nini imeuzwa sana na nini iendi.
Nitafanya aje kazi na mtu kama huyu?
Sasa ukienda kununua vitu unajua utaongeza nini kwa biashara yako. Iko sawa kabisa. Na pia itakusaidia kujua profit na loss yenye umekuwa ukimake.
Kwanza kwa profit and loss, huyu hata hesabu hata hajui.
Kai
Hiyo ana records, lakini hiyo POS itakusaidia kuchukua record ya kila kitu.
Kama hata hana records nitafanya aje profit and loss ndugu yangu?
Sasa ndugu yangu, itakusaidia kuchukua records ya kila kitu.
Unataka kurudisha ushago, si ndio?
unaweza enda ukitaka.
Alafu advantage nyingine nayo ndugu yangu ni ati pia itakusaidia kutengeneza M-Pesa statements.
Eh?
Sasa ndugu yangu, siku watu wanalipa, wakinunua kitu wanalipa na M-Pesa.
Wengi, si unaona hapo nje niko na paybill.
Hiyo paybill sasa ndugu yangu, ukiwa na hiyo POS inakusaidia kutengeneza M-Pesa statement such that inazicompile zote, unajua ni watu wangapi wamelipa through M-Pesa.
Kwanza huyu hata M-Pesa hata hajui kutumia.
Kama juu ukiwa na hiyo POS itakusaidia sana.
Watu wanalipa lakini nikimuuliza statement hajui, hana.
Ajui, itakusaidia sana ndugu yangu ukiwa na hiyo POS.
Hiyo system sasa vile utafanya ndugu yangu, hiyo system.
Na pia kuna services zingine kama za bulk SMSs.
Bulk SMS. Hii inafanyaje kazi?
Kuna venye customer wanaweza nunua hapa vitu ndugu yangu, unatumia messages, unawaambia thanks for visiting my shop, you can come another time, bla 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 bla.
Kwanza kama mwisho wa mwezi najua naweza watumia niwaambie asante kwa kuja kwa duka yangu.
Unaweza watumia wakuja kwa duka yako na waambie pia uko na products zingine wanaweza kuja kuangalia.
Ndugu yangu ni mzuri kabisa.
Hakuna cha kumvuta.
Sasa hao nitawapata wapi hao?
Robi Search Limited wanapatikana hapa Ngara ndugu yangu.
Eh? Hapa Ngara.
Hata tunafaa tutoke tu tuende na wewe.
Sasa utafanya, wacha nichukue funguo.
Hakuna, mbona unafunga?
Tufunge. Huyo si anaenda.
Hakuna haja umvute kazi ndugu yangu.
Kai woi.
Hiyo si nimekuambia hakuna haja umvute kazi hiyo ndugu yangu.
Na hiyo system atajua kutumia kweli.
Hiyo system ataweza kuitumia, hakuna haja umvute hata kama hajasoma, inatumiwa na mtu yoyote.
Na hajasoma.
Iko sawa kabisa. It's very easy to use it.
Sawa, twende. Unajua ni last warning.
Tuende ndugu yangu.
Ni sawa boss.
Hiyo last one, unasikia nimekutetea? Umesikia nimekutetea?
Nimesikia.
Usifanye wewe. Next time utaenda. Twende.
Sa ndugu yangu, wewe enda tu, acha nipatie getting and counseling.
Wewe unabaki hapo kufanya nini?
Enda ufunguange gari, enda ufunguange gari.
Unakuja
Nakuja saa hii.
na umuongeleshe huyu.
Ndamuongelesha, unafanyia getting and counseling.
Sawa.
Umeona nimekutetea? Utakubali kuwa wangu?
Sikutaki, sikui wako.
Unitaki?
Sikutaki.
Boss kuja umvute.
Kai woi woi woi, washa washa tutawana kesho.
Tunaona kesho. Harusi ikose utaona. Sasa mimi ni wako sasa, unaona nimekutetea hujavutwa kazi.
Na mimi ni wako, wewe ni wako.
Wewe ni wangu.
Mimi ni wako.
Na mimi ni wako.
Mrembo, unaendelea kufua?
Mkubwa. Bado naendelea kufua, baki tu kidogo nimalize. I hope sijakuweka sana.
Haina shida, iko sawa sasa. Kuna pesa nilikuwa nimeweka hapo kwa mfuko yangu ya trouser na nikasahau kuichukua.
Lakini mkubwa sijapata pesa yote kwa hizi trouser. Juu nimeshafua karibu zote.
Uko sure?
Hapa hakuna pesa nimepata kwa hizi trouser.
Hebu jaribu kuangalia kwa hizi zingine basi.
Labda niangalie kwa hizi zenye sijafua because uko sure umeacha hapa pesa?
Niko 100% sure. Ah, nimezoea kuacha pesa kwa mfuko.
Kweli.
Unajua sisi matajiri hatunanga shida.
Matajiri wa gani na unaishi nyumba ya mabati wewe?
Wewe usiongelee nyumba, fanya kazi yako, acha kierere. Kuangalia vizuri.
Tatu angalia hapa hivi.
Ah, hata ndio ya sound umepata.
Hebu acha wewe.
Nini mbaya madam?
Ni unashika hii pesa na ni pesa yangu.
Ati pesa yako pesa ni yangu, acha ujinga.
Hii pesa zimetoka ndani ya trouser yangu. This is my trouser.
Wewe madam, hii trouser ni yangu.
Ati hii trouser ni yangu, nimekuja kama nimevaa.
Hii trouser ni yangu. Madam, ulikuja hapa kama umevaa dress, sio trouser, acha ujinga.
Acha nikwambie, nilikuwa nimevaa dress lakini nilikuwa nimevaa hii trouser ndani ya dress. Because nimeamka leo asubuhi nikatafuta baika ya kuvaa nikapata sina baika. Baika zangu zote ni chafu. So ikabidi nimechukua jeans moja nikaivaa ndani ya dress alafu nikaikunja ikafika hapa kwa magoti. Ndio maana huko unaiona. Sasa nimefika hapa kufua nguo zako naangalia napata najichungulia ndani napata lo, kumbe hiyo trouser nimevaa ilikuwa chafu. Si nikaamua kutoa ndio nifue. Alafu unakuja hapo unaniambia tini yako. Wewe tuchungane please.
Madam, trouser yenyewe ni ya wanaume, utasemaje ni yako? Acha ujinga.
Sikatai ni ya wanaume lakini nilipatiwa na chali yangu kama gift.
Ati chali yako.
Hebu niondoke hapa hivi nimalize kufua nguo ndio nikamu nipatie do zangu because nataka saa 9 ikifika hivi niende jaba zikashike.
Madam, acha nikwambie kitu moja eh.
Nini?
Hiyo pesa nilikuwa nimeweka hapo ni kutest na kama ni mtu mfaithful.
Ati unitest, unitest kwani wewe ni testa?
Hata kama mimi si test, nilikuwa nataka kujua kama ni mwaminifu na kumbe ni mwizi tu wa kawaida wewe.
Usiniite mwizi player.
Wewe ni mwizi.
Usiite Bobo Karembo mwizi, unasikia naitwa Bobo Karembo mpe na mashada na kuleta ujinga naweza kufinya finya, unasikia?
Unifinye.
Enda kugonga, hebu niondoke hapa nimalize kufua nguo zako.
Wewe peleka ujinga huko. Kwanza hakuna siku naenda kuitia kazi hapa kwangu wewe. Toka uende.
Nani?
Si wewe.
Kama nitaka nitoke niende unilipe nguo zenye nimefua, sitaki ufala.
Nikulipe nini?
Lipa hizi nguo zenye nimefua.
Sikulipi kitu, hebu toka uende home, sikulipi.
Ati unilipi? Wewe unanijua wewe, hebu lipa hizi nguo.
Nikujua kwani wewe ni nani?
Lipa hizi nguo ama nikupige next time.
Jaribu uone.
Taekwondo tai chi.
Jaribu uone. Wacha ujinga, sikulipi.
Lipa hizi nguo. Nani lipa hizi?
Nakulipa nini? Wacha kunishi. Madam, achana mimi wewe.
Unalipa hizi nguo ama ulipi? Unalipa ama ulipi wewe? Wewe unalipa ama ulipi?
Majirani, majirani kujeni.
Hata hawezi kuja kusaidia, unalipa ama ulipi?
Nakulipa basi nakulipa.
Ndakuingisha ndani ya mtungi.
Nani? Nauliwa.
Ndakuingisha ndani ya mtungi. Unalipa ama ulipi?
Ndalipa pole.
Ndakuingisha ndani ya mtungi, unalipa?
Pole pole, ndalipa. Nakulipa.
Twende ukanipatie 5,000.
Unataka pesa ngapi madam? Elfu nakupatia sita, nakupatia sita.
Twende, hata una adabu.
Pole.
Mkifanya hiyo kazi mnalipa.